Wagara Isa Benson Mwakilembe wanakuita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Kuna msemo mmoja Jackson Baragi alikuwa anazungumza siku moja.
Ah.
Jackson Baragi alikuwa anazungumza siku moja
Mhm.
akasema kwamba ukitaka kondoo, yaani ukitaka kondoo atawanyike, sijui anasema ni Biblia, anasema yeye, si ukimuua mchungaji kondoo atafanya.
Mm. Anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Nani anasema hivyo? Mwenyezi Mungu.
Yeye Mwenyezi Mungu.
Ah, kwa hiyo ukimpiga mchungaji kondoo lazima watawanyike,
Lazima watawanyike, si hawana mchungaji tena wa kuwachunga, kuwaongoza.
lazima waanze kutafutana huko.
Ah.
Basi siku moja Jackson Baragi
Na, maana kwa taratibu za wao wale Wayahudi ilivyokuwa zamani, mchungaji alikuwa hakai nyuma, alikuwa anakaa mbele, alafu kondoo wanamfuata mbele.
ndio
Kwa popote wanataka kwenda wao wanamwangalia tu hivi, anawaongoza. Kwa hiyo ndio maana ya hiyo nini kuwa nitampiga mchungaji na kondoo. Sasa yule mchungaji akipigwa, hawa kondoo wanakosa direction. Kwa hiyo tukielewe, inabidi tuelewe kama zamani, tofauti na sasa hivi mtu anakaa nyuma anaswaga kondoo na fimbo, tandika fimbo. Ah, ah, hiyo sio hiyo ya kwao ilivyokuwa,
hayo ni tofauti.
hiyo ni tofauti.
Basi hizo ni busara za kwenye upande wa kitabu ambacho nakita kitakatifu, na Mwakilembe ndio mwalimu wa neno la Mungu. Mwakilembe, sasa
Oh.
ulikuwa unasemaje sasa?
Ah, ndugu zako naona wametimuliwa huko Niger na huko Burkina Faso. Tumeona mpaka balozi wa Ufaransa nchini Niger anazomewa na ikamlazimu atoke, na taarifa zinadai kuwa alikosa chakula, ikabidi aanze kula ule mgao ule wa wanajeshi ule, kwa sababu wanajeshi wana vyakula vyao, lakini amekosa chakula na nini. Sasa mimi kwa upande wangu binafsi hizi taarifa nikasema ngoja nitamuuliza mchambuzi mkuu, na kama ni za kweli mimi nimezifurahia kwa sababu niliwahi kumsikia nani huyu wetu wa Kenya huyu Lumumba alikuwa anaongelea siku moja, hasa wakati yule King Charles wa tatu anaapishwa kule Uingereza kule, akawa anaongelea anasema kuwa kwani siku sisi Afrika tukiamua kuwa sasa hatutaki watakuja watulazimishe. Akasema haya kwenye msiba ule wa nini wa Queen Elizabeth wa tatu wa pili, viongozi wetu walienda wakawekwa kwenye basi, alafu na awamu hii tena nafikiri yuko kwenye huo nini hawakuenda. Akasema wangeenda tena wakawekwa kwenye basi, alafu wanarudi wanaanza kutulalamikia. Sasa hiyo tulikuwa tumeona hayo manyanyaso ni viongozi wetu wa Afrika mpaka wanadhalilishwa huko kwao, lakini sasa hiki kitendo cha huyu balozi wa nini wa Ufaransa nchini Niger kuondolewa na hivyo kupigwa marufuku, mimi nikasema hizi habari kama ni za kweli, basi mimi nitazifurahia sana, kwa sababu nitajua tumeamka. Sasa nirudi kwako mwalimu wa wachambuzi, je, hizi habari zikoje?
Mwakilembe, usitumie nguvu kubwa sana, tunarudi nyuma kidogo katika msemo wetu ule ule wa kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoloanisha chupi.
Eh.
Ama wanasema kuna bwana mmoja anambia bwana mpo kuna tukana. Hapana, situkani. Nimesema ambao unatakiwa uingize akilini na uelewe tunamaanisha nini, sababu ukija na uelewa wa kawaida unaweza kusema tunakutukana vile, kumbe tunamaanisha kitu kikubwa sana.
Mhm.
Yuko bwana mmoja naye akasema, ndugu yangu ni Phineas Nyamandege, rafiki yangu sana, mmoja kiongozi nadhani ndani ya Nyota FC hapa Arusha, alinikumbusha tu kwamba mpo kuna kumbuka ule msemo wetu wa zamani ya kwamba mzaa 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 wa mbuzi, basi kwa bahati mbaya mtoto akajisahau akampanda mama.
Eh, eh, eh,
Lakini vivyo hivyo usisahau Mwakilembe, ndo tunaenda kule kule mwanzo kabisa ya kwamba Ufaransa anakalia pale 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 Niger ni kwake.
eh, aha,
Ufaransa anakomalia atakaye kuondoka pale Niger ni kwake, ni shamba la bibi yake lile. Lakini wasema ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, sababu wengi na hawezi kaa sehemu moja na matapeli wa kizungu, hawawezi.
mhm, yeah. Mm.
Wengi na hawawezi.
Unasemaje?
Wale ni watu ambao wananyoosha maelezo, wale ni yani wale kama alivyokuwa anazungumza Ramadhani Kadyrov ya kwamba Vladimir Putin huyu jeshi wa zamani ni mtakatifu wa kivita, ni mtakatifu wa kivita.
Mm.
Japo Mwakilembe, kuna taarifa kwamba Ramadhani Kadyrov anaumwa,
Eh.
wanasema anaumwa sana, afya yake inazorota, japo taarifa hizi hatuna uhakika sana, lakini taarifa ambazo mimi nakupa Na kujaribu kuzichomeka ufahamu kwamba mtata Ramzan Kadyrov, kiboko huyu na mkombozi wa Donbas kwa ujumla, inasemekana kwamba ana hali mbaya, hofu yake inadhooka ama ni dhoofu kwamba anaumwa, lakini bado taarifa hizi hazijathibitishwa sana, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda vita vya Ukraine ni moja ya vita vigumu sana, huenda pia kabla mwamba pengine naye kaathirika na moja ama nyingine, kwa sababu vita hivi ni vita vigumu sana.
Mm.
Kumbuka pia Ramzan Kadyrov ameshawekewa vikwazo hapa na pale.
Mm.
Kwa hiyo taarifa hizi najibu kuzichomeka tufahamu hapo kwanza Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo Ufaransa pale alikuwa anang'ang'ana, alipewa siku 30 ndugu yangu.
Mhm. Mm.
Siku 30 alipewa siku 30, yeye akawa anategemea ECOWAS.
Ndio.
Mwafrika haaminiki, Mwafrika ni muoga. Mwafrika anapoona wananchi wameandamana na nini na nini, kwa sababu wananchi wa Afrika nzima barua ziliandikwa kwenda ECOWAS.
Mhm.
Kwa msije mkathubutu, mtakuwa na wapumbavu kiasi gani kwenda kuwavamia wenzenu, ndugu zenu kwa maslahi ya Mfaransa, mtakuwa ni wapuuzi, wapuuzi kiasi gani nyewe watu eh?
Eh. Mm. Mhm.
Hata kama ndio mnalinda si mambo ya kidemokrasia hivi na hivi, hata kama kwenye makaratasi imeandikwa kwamba we must have and we must protect democratic governments in Africa, lakini wale ni ndugu zenu, lazima muwe na mipaka.
Mhm.
Hamwezi kuvamia Niger kwa sababu Niger ni ndugu zenu, na mtakuwa ni wapumbavu kama mtavamia Niger kwa maslahi ya Ufaransa.
Mm. Mhm.
Mfaransa na Afrika, yupi ambaye ana maslahi zaidi? Yaani pale Niger kati ya Mfaransa na Mwafrika, nani ambaye anatakiwa atetewe zaidi?
Mhm. Mhm.
Alizungumza Dr. Alikana siku moja, unamfahamu Dr. Alikana Mwakilembe?
Dr. Arikana Chihombori.
Aliwahi kuzungumza, alikuwa anahojiwa na nani sijui huko, akajaribu kumwambia kwamba hata watoto wa Kiafrika wana haki ya kula pia, wanawake wa Kiafrika wana haki ya kuenjoy rasilimali zao.
Mm. Mm. Ndio.
Haiwezekani kwamba eti rasilimali zinabebwa Niger, Ufaransa unaishi maisha mazuri, makampuni yanaendelea, mabarabara yanajengwa, uchumi unakuwa, alafu huko ambako mnakochukua rasilimali hizo ni masikini, ni masikini kabisa duniani.
Mhm. Mhm. Mm.
Inaingiaje akilini? Alafu leo mtu anaambiwa aondoke, anagoma kuondoka.
Mhm.
Kwa nini anagoma kuondoka? Katika nchi ambayo amekaa miaka yote hiyo na nchi bado ni maskini.
Mhm.
Kwa hana maana, alikuwa hana, yani Ufaransa alikuwa ameshapoteza haki ya kubaki pale Niger.
Mhm.
Haki hiyo ameshaipoteza miaka yote hiyo yuko pale, lakini wananchi bado ni maskini.
Mm. Mhm.
Akapewa siku 30, akasema yeye akapuuza, akawa yeye anawasiliana na ECOWAS.
Mm. Mm.
Anawasiliana na ECOWAS. Akijua ECOWAS wanaweza kumsaidia, lakini wananchi washakataa. Na hiyo swala la Niger lilishakabidhiwa kwa wananchi.
Mhm.
Sababu pia wakati mwingine jeshi la Niger limeishitaki serikali iliyokuwepo madarakani, serikali ya Mohamed Bazoum.
Eh.
Jeshi la Niger lilishitaki, lilienda likashitaki serikali ya kitapeli iliyoko madarakani Mohamed Bazoum kwa wananchi.
Mm. Mm.
Na asilimia kubwa ya Afrika ni vijana.
Aha.
Na vijana wanafahamu, wana taarifa. Sasa hivi wana taarifa, huenda wasiwe na maarifa ila taarifa wanazo.
Eh. Ndio.
Wanasema utakuwa ni mpumbavu katika ulimwengu wa teknolojia and information kama wewe utaendelea kubaki mjinga, utakuwa ni mpumbavu.
Mhm. Mm.
Wanasema wataalamu kwamba utakuwa ni mpumbavu Mwakilembe, kwamba eti katika ulimwengu wa sasa huu wa teknolojia na information, IT, technology and information, kama utaendelea kuwa mpumbavu, ni wewe utakuwa ni mpumbavu.
Mm. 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 Mhm.
Sasa vijana wengi Afrika taarifa wanazo, wanafahamu kinachoendelea duniani, sababu yako masimu haya, mitandao hiyo ipo mingi ya kutosha taarifa kwa vijana Afrika, sio tu vijana wa Niger, vijana wa Afrika nzima walikigia kifua ECOWAS, wakaipinga ECOWAS kuvamia Niger.
Eh.
Afrika nzima,
Mm.
makampuni, mashirika, mwisho wa siku ECOWAS wakaona aibu, wakaona aibu, wakaona aibu, wakaahirisha, wakatoa siku 7 ikashindikana, wakaenda kaa vikao Ghana kama wachawi ikashindikana.
Mm.
Mwisho wa siku akaishia kusema kwamba bwana, sisi hatuvamii nyie Niger, tumewapa miezi 9 mjirekebishe, mrudishe utawala wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia unaweza ukarudi, lakini anaweza asirudi yule ambaye mnamtaka nyie, Mohamed Bazoum.
Mm.
Utawala wa kidemokrasia unaweza ukarudi nchini Niger, lakini anaweza asirudi yule ambaye nyie mnamtaka, wakarudi wengine.
Mhm. Mm.
Lakini basi umenielewa hapo. Na serikali ya Niger imesema hivi, serikali ya Niger imesema hivi kwamba watarudisha utawala wa kidemokrasia ndani ya miaka 3.
Nimekupata. Mm. Okay.
Yeah, na miaka 3 ikiisha waenda kusema hapana, ndani ya miaka 4 mpaka pale rasilimali zile za nchi, mifumo ya ile nchi itakaponyooshwa, mikataba itakaponyooshwa, Mwisho wa siku wananchi wanufaike na rasilimali zao.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa Mwakilembe nisiende mbali sana.
Mm.
Maana mzaa huo pambuzi mtoto asije akajisahau baadaye akampanda mama. Nikukumbushe tu kwamba Mwakilembe wanasema mpaka sasa taarifa ambazo zilizopo sio rasmi sana.
Mm. Mhm.
Wanajeshi wengine ile kambi ya Ufaransa wameanza kuondoka baada ya uhaba wa chakula na huduma mbovu.
Mm. Mhm.
Maana waliambiwa ondokeni nyie, sasa hivi hamtambuliki, hamna kinga tena. Sasa kama visa, yani kinga ile ya kisiasa imeshafutwa.
Mm. Mhm.
Kinga hakuna tena, mmepewa siku 30, mkapewa masaa 48, mkapewa siku 3 mmegoma.
Mm.
Sasa ile kinga ile ambayo mlikuwa maana mwanzoni walikuwa wanachukua kama binadamu wa kawaida. Sasa ile kinga imeshafutwa, wakaambiwa ondokeni.
Mm.
Sasa hali imekuwa mbaya.
Mm.
Chakula hakuna, maji hakuna, umeme hakuna, havipiti popote pale, wengine wameanza kuondoka.
Mm.
Na taarifa zinazokupa Mwakilembe sasa
Mhm.
ni kwamba tayari wanasema baadhi ule ubalozi, baadhi ya viongozi wako chini ya ulinzi.
Okay.
Wako chini ya ulinzi.
Mm.
Hivi ninavyosema Mwakilembe. Mwakilembe, kabla sijaendelea niwakumbushe ndugu zetu tu hao kualika ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm. Mhm.
Tualike wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wapige simu namba 0787145265, 0787145265. Ni WhatsApp tu Mwakilembe, wasipige sehemu nyingine, WhatsApp tu peke yake.
Mm.
Tuwape taarifa hizi za uzalendo za Kiafrika zaidi, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo kama kina Zelensky, au ili baadaye kuja kuepuka kuuza nchi kwa matapeli wa kimagharibi.
Mm.
Kwa hiyo ndugu zako wako chini ya ulinzi.
Yes, sir.
Wako chini ya ulinzi ndugu zako. Wana hali mbaya.
Mm.
Sasa wamelazimika tena Mwakilembe. Kabla
Mm.
sijaendelea, unamfahamu Ibrahim Traore?
Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Captain Ibrahim Traore. Mhm.
Unamfahamu umesema?
Eh.
Huyu mwamba amekuwa ni mfano wa kuigwa bana Afrika.
Okay.
Ni mfano wa kuigwa bana Afrika, ni kiongozi mwenye umri mdogo, na nadhani Mwakilembe hii tabia ya kukabidhi hivyo wazee, unajua wazee ndo mimi nawakabia hivi, wazee ndio wasababisha hii nchi iendi, ni wazee.
Nchi gani hiyo yenu?
Bara la Afrika haliendi, ni wazee.
Ah.
Wazee ndio wasababisha bara la Afrika haliendi, ni wazee. Haya maviongozi mazee mazee haya.
Mhm.
Tulifikiri wazee ndio wanajitambua, sasa kuna wazee wengine wamezeeka na ujinga wao. Sasa Mwakilembe, Burkina Faso yaamuru mhudumu wa ubalozi wa Ufaransa kuondoka.
Mm. Mhm.
Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imeamuru afisa wa ulinzi wa ubalozi wa Ufaransa kuondoka nchini humo kutokana na tabia ya uasi, alisema katika taarifa yake Ibrahim Traore. Taarifa hiyo ya Septemba 14 ilisema kwamba wafanyakazi wa ubalozi huo
Mm.
walikuwa wamepewa wiki mbili ya kuondoka. Sasa wameamuliwa waondoke lazima, sababu kwamba wana mambo fulani ya uwasiwasi, wanapanga uwasiwasi ndani ya Burkina Faso ama Burkinabe.
Mm.
Serikali ya mpito Burkina Faso tayari imeamuru kuondoka kwa ubalozi wa Ufaransa wote, na afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa Barbara Manzi naye amesema ameambiwa aondoke kwa sababu kumekuwa na ukandamizaji mkubwa dhidi ya vyombo vya habari vya Ufaransa.
Okay.
Kwa sababu gani? Kumbuka Mwakilembe, taarifa ambazo zilitoka juzi kwamba
Mm.
Burkina Faso ilikuwa imetishia kuvifuta vyombo vyote vya habari ambavyo vina ushirikina ama ushirikiano na Ufaransa vyote.
Mhm.
Ndio viongozi ambao tunawataka ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm. Kweli.
Mimi sasa Mwakilembe nimekwambia kwamba Ufaransa wameambiwa waondoke. Sasa taarifa ambazo zimetolewa na Emmanuel Macron mwenyewe inasema hivi.
Mhm.
Huyo ni Macron sasa.
Mm.
Balozi wa Ufaransa nchini Niger akiwa ameshikiliwa mateka,
Mhm.
amesema Macron.
Ndio.
Tunapozungumzia tuna balozi na wanadiplomasia ambao wanashikiliwa mateka katika ubalozi wa Ufaransa na chakula kimezuiwa, Mawasiliano yamezuiwa, yani mgao wote umezuiwa, alisema Macron, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake huko Bangudi, si ni wapi huko Mwakilembe. Kwa hiyo hali ndivyo jinsi ilivyo kwamba wamezuiwa mateka. Mwakilembe, hii ni Afrika
Ndio.
kama alivyozungumza Robert Matibili Constantino Mugabe kwamba the resources of Africa must be used by Africans themselves. Akaenda mbali zaidi kwamba the problems of Africa must be solved by Africans themselves. Akaenda mbali akasema kwamba we must learn we as Africans to solve our own problems without depending from abroad.